Baby, nimekumisi mwenzako.
I miss you too.
We.
Alafu baby, leo una bonge la surprise.
Surprise?
Yeah.
Surprise gani?
Yaani leo tutashinda kutwa nzima. Naondoka hapa asubuhi nalala hapa hapa.
Ulale hapa hapa?
Leo show show tu.
Sikiliza baby. Wewe umesahau kama ni mke wa mtu.
Nini tena na wewe nawe? Mimi yule mume wangu na mudu yule. Mimi yule na mudu, naweza nikamwambia kitu na kanielewa. Kwa hiyo kuhusu mume wangu mimi usijali.
Sio unamudu yule mume wako. Akija kushtuka, wanataka waje watu watano hapa waanze kuniambia mtoto kautaa, si ndio unautaka wewe?
Za saa hizi.
Safi, karibu.
Asante. Samahani shemu, Nyota nimemkuta?
Nyota alikuwepo muda si mrefu hapa lakini katoka. Ila muda si mrefu nafikiri atarudi. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, kaa hapa umsubirie, akirudi atakukuta. Kwema lakini.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Ulikuwa na shida naye muhimu sana eh?
Ndiyo, nilikuwa na shida naye kwa sababu kule nyumbani wageni wamejazana sana. Kwa hiyo nikasema leo nije nilale hapa.
Uje ulale hapa? We. Wow. Haya, usijali shemeji, karibu. Wewe unaweza kulala tu hapa, nafasi ipo ya kutosha.
Asante.
Mwambie, mwambie tuone.
Na kunisumbua mimi sana, wa kunisumbua mimi. Mtu mwenyewe yule kwambia nafikia ashindwa kunielewa mimi yule.
Wewe mpigie tusikie. Wewe niambia mwisho wa siku hapa aje watu watano.
Simu inaita. Hapo ni yeye anapiga. Halo mke wangu.
Nyonga mkaliaini.
Uko wapi?
Baby, nakwambia nimepata matatizo mpenzi wangu. Shangazi anaumwa, mimi nahisi leo nitalala huko huko.
We, shangazi anaumwa? Aha, kwa hiyo utalala huko huko eh?
Nahisi leo nitalala huko huko mpenzi wangu.
Aha, sawa.
Sana, alafu pia baby, ukiona sipatikani ujue simu inaisha chaji mpenzi wangu.
Sawa mke wangu. Ila kuna kitu kimoja kidogo nikwambie. Hapa huyu rafiki yako Irene naye amesema anakuja kulala hapa. Kwa hiyo wewe kama unalala kwa shangazi, lala tu kwa shangazi. Alafu kesho asubuhi ukija utamkuta Irene anakusubiri hapa. Sawa baby? Sawa mke wangu eh?
Nini?
Imeisha hiyo.
Naondoka. Naomba naondoka.
Vipi baby? Unaondoka unaenda vipi?
Haiwezekaniki eti mimi mume wangu kalale na mwanamke mwingine wakati mimi niko hapa.
Vipi shemu? Nasemaje?
Anasema hivi, shangazi anaumwa sana. Kwa hiyo atalala kule kule kwa shangazi. Kwa hiyo sasa shemeji, wewe si unajua kulala hapa? Wewe utalala tu hapa, usio na wasiwasi. Sawa?
Yaani rafiki yangu yupo kwa mume wangu saa hizi unavyokuambia. Uone kama ni hatari. Ngoja mimi niende nikamalizane na mume wangu.
Hatari hiyo vita au hatari hiyo nini? Kwa mimi sio mume wako.
Wewe sio mume wangu kabisa, wewe ni mpenzi wangu, yule ni mume wangu, sawa? Inabidi niende kwa mume wangu. Nafikiri unajua uchungu wa mume wewe, unajua?
Kwa yule mwanaume mimi sio mwanaume.
Yaani unanichanganya na mimi nitachanganyikiwa tayari mume wangu ana mwanamke kule.
Mimi sio mwanaume. Mimi sio mwanaume.
Wewe ni mwanaume, sawa tumeelewana baby. Sikia kwanza mimi nikamalizane.
Ah, ngoja kwanza.
Shemu. Asa mimi nitalaje hapa wakati nani Nyota yupo?
Sasa Nyota yeye amesema analala kwa shangazi, kwa hiyo sio na wasiwasi. Kwa shida yako nini sikulala?
Yaani inakuwa ngumu.
Haiwi ngumu Irene. Hata hivyo wewe ni mtoto mzuri sana. Si unanielewa eh? Hata hivyo mimi nilikuwa nakutaka wewe. Yaani najuta kuharakisha kuoa. Si nilikuwa nakimbilia nini maskini ya Mungu. Nikakuacha mtoto kipotable kama wewe, mtoto mweupe nini mnene. Lakini sio mbaya akijaribika kitu. Au unasemaje?
Okay.
Twende ndani basi.
Shemu, mimi naogopa.
Unaogopa nini bana?
Yule mimi namjua yule rafiki yangu namjua vizuri. Sije akatufumania.
Bana hawezi kutufumania bana, wewe kuwa huru. Hapa ni kwangu. Yule si analala kwa shangazi.
Ukamalizane na yule na mimi unamalizana vipi?
Wewe ni mpenzi, yule ni
Unanipenda unipende?
Nakupenda wote nawapenda, lakini ukashashika nafasi yangu ukicheka yule ni mwanaume. Mwanaume wangu kabisa, wewe ni mpenzi. Unajua uchungu wa mume unaujua? Naomba niende kuweza.
Nisikize Nyota, uniambie kwambie. Nyota.
Hivi unanielewa?
Nyota nisikilize. Ukiona umetoa miguu yako hapo umeondoka. Na uondoke moja kwa moja. Kama yule mwanaume na ana hisia, na mimi pia mwanaume nina hisia vile vile.
Wewe njoo. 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 Vipi baby?
Oh.
Umeenjoy eh?
Nimeenjoy sana.
Mimi nilikwambia kuwa huru, hapa ni kwako. Huwa una wasiwasi. Hasa sikiliza. Hiyo ni gia yangu namba 1. Na mimi nakuwa na gia 6. Eh? Kuna mtu anagonga.
Mimi nilikwambia atakuwa ni yeye.
Atakuwa ni yeye nani?
Keo.
Hawezi kuwa mke wangu bwana, mke wangu amesema analala kwa shangazi.
Atakuwa ni yeye kwa sababu nilikwambia.
Hebu ngoja nikaangalie, subiri. Tulie hivyo sawa.
Yuko wapi?
Nani?
Irene.
Irene?
Eh.
Irene hapa hayupo.
Hakuja. Hakuja kuzungumza muongeo sema amefika hapa.
Haja. Irene?
Eh.
Hapa Irene hayupo.
Kipindi nikupiga simu uliniambiaje? Sema amefika hapa.
Irene hayupo hapa. Kwanza shangazi anaendeleaje huko?
Nani amekwambia kwamba shangazi kwani tulipata nini?
Wewe umesema unalala kwa shangazi, shangazi anaumwa.
Shangazi anaumwa wapi nipishe?
Sikia baby. Najua umechoka. Sasa hapa twende dukani nikakununulie juisi upoze koo. Sawa mke wangu?
Alafu wewe Yesu nidanganye.
Eh?
Sitaki juisi.
Sasa mke wangu ndani joto. Twende.
Nenda mimi nakusubiria. Kwani sisi ipo hapa nawasha.
Sasa mimi naweza kanunua juisi ambayo wewe hauitaki. Na wewe mke wangu mimi nakujua sana. Dakika mbili taratibu basi, twende.
Sikia kama nikienda labda hapa kwenye chips kuku.
Ewa. Hamna shida, twende.
Usikie simu ndani inaita huko.
Ngoja kwanza, subiri, ngoja. Twende baby, twende basi, twende.
Niache kwanza niangalie.
Twende kwanza.
Sasa usikie simu ndani inaita, wewe mlio wako uko hivi kweli?
Nimebadilisha mlio baby, twende afu huyo mtu ananidai simu iko chaji.
Pokea, pokea.
Twende kwanza. Twende. Sikia sasa. Unasikia? Hapa sisi tunatoka tunaenda dukani, sawa? Kwa hiyo mlango ni kibano ule mlango. Utoke faster. Si umenielewa? Unamjua yule mke wangu kichefuchefu. Mkorofi? Oho. Sawa? Usizingue. Haya, hapo.